Yule wife anajua kabisa huyu tayari katika signal zao anaelewa huyu ameshapotea, amesharudi, ameenda home.
Ah, sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni ghafla tu.
Hiyo ni ghafla tu mtu amepotea tu, tulikuwa tunakula.
Sawa.
Kuona basi poa bana, mimi sifuatie sana mambo yao fresh. Kwa kucha nini fresh tukalala kwa kucha asubuhi kaingia zangu job.
Mhm.
Pia kama ameenda zake nini? Ameenda zake job wife kama kawaida. Kwa tumebaki zetu tu wawili kama kawaida, na maana mimi nikaa natoka zangu tena job kama kawaida. Nafika na kuosha vyombo kila kitu. Ilibidi nirudie tu ile tena nafasi yangu, maana huyu shemeji yangu ameshaondoka. Kuosha vyombo nini kila kitu, kutuliza pale, kutulia kama kawaida yangu. Fresh baada ya wiki hivi da. Mzee mzima maokoto ameshajana nini kule, sababu kule alifungua upepo kule dukani. Nikaa napiga tu hela zangu kule ofisini nikaa napiga tu maokoto yangu.
Ah, ofisini.
Da, sasa nikaona sio issue. Ngoja leo hata kidogo nikaenjoy na wana na nini tuone maelekezo ni sio issue.
Yeah.
Da, nikasema poa. Mara kuna huku funga duka saa moja moja hiyo, kajivuta mzee mzima fresh hadi kibaa fulani hivi, kafika nikatulia.
Yeah.
Mara moja mbili tatu waleti. Kagonga kitungi, gonga kitungi, gonga kitungi, gonga kitungi, mara ngoma 7, kitungi mara ngoma 8.
Yeah.
Kama kawaida mlevi, unajua mtu akishakunywa tayari akili imevurugika.
Ndio.
Kaanza kuona zile warembo warembo wanapita pita pale na nini wa huduma, nikaona usinitanie. Na mziki umeshanichanganya.
Pombe tayari ishaka kichwani.
Pombe imeshakolea, unaambiwa pombe tayari imeshakolea.
Na pombe ikiingia kichwani ndo akili zinakuwa zinarukaga.
Akili lazima zivurugike. Nikaona sasa nikavuta pisi.
Eh. Mm.
Oya vipi we, mambo poa, mambo safi. Nikaona mbona umechangamka? Akaniambia si na fly na enjoy. Nikamwambia poa, njoo vuta kiti kaa hapa. Bana mrembo akakaa kweli pale, akavuta kiti fresh.
Mm.
Wampe bia. Kaendelea kumhudumia mrembo. Kumchukua maelezo, akaniambia uko safi safi. Bana vipi? Akaniambia poa, mimi wewe mwenyewe maokoto yako tu. Nikamwambia poa basi haina noma.
Mm.
Fresh, nikaelewana naye pale fresh, kameelewa. Tukaendelea kula bata. Bata batani, bata batani, kuku bandani, bata batani, kuku bandani. Mara yeye walete, mara ngoma 9. Sema saa 9 kama kawaida yangu hapa ni lodge.
Mm.
Chukua mrembo vipi? Hakika hakika. Shika mkono kibajaji lodge.
Mm.
Fika lodge kalipia, tukazama ndani fresh kama kawaida. Fika kama kawaida lodge pale, kuna huku, kuna huku, mara nikaenda zangu kuoga.
Mm. Yeah.
Mara kwenda kuoga nini mzee mzima.
Mm.
Kuja kurudi hivi nakuta tena mrembo yule amegeuka, namaanisha tena sura yake ni ya paka.
Amebadilika.
Nikashangaa sasa mrembo mbona ana sura ya paka tena nini? Kuna nini tena? Kwa sababu hii ilishanitokea tena kuna kipindi. Sasa mbona tena ana sura ya paka huyu mrembo? Hapo tuko roji.
Sawa.
Ndani kuna sawa sawa. Sasa hapo tena unajua bado niko kitungi tungi.
Yeah.
Bado sijaanza ile kusema ile labda ni vipi na nini sasa huyu mrembo. Nikasema lakini hamna. Huyu mimi lakini nikaona hamna. So issue kusema tena kufanya nini mapenzi na sura paka. Nikasema so issue.
Mm.
Mzee mzima nikatulia. Nikasema so issue bana. Sikustuka sana ila nini, nikamgea lake kama amechora na mimi nikachora zangu kurudi zangu magetoni.
Nyumbani.
Nikarudi tu magetoni moja moja kufika.
Eh.
Wife nikamkuta ametuna, si unajua amevimba yani.
Aha.
Unajua sasa mwamba amerudia tena mambo yake yale.
Eh.
Akunieleza kitu nikazama maandishi na nini fresh. Au so bana nikafanya mambo yangu mule, nikafanya nikaenda nikaoga. Sikutua kitu cha mswaki na nini fresh kila kitu. Au so bana. Nikatoka mzee mzima. Bana nikaenda zangu jobu. Kaenda jobu kama kawaida, nikapiga zangu kazi mokoto. Hakunieleza kitu aina yoyote.
Akueleza kitu chochote.
Hakuniambia kitu aina yoyote. Fresh nini fresh, mara mwisho wa siku nikarudi kamkuta na yeye yupo. Sasa hapo ilikuwa hamna cha kusema eti sui osha vyombo. Mara kufika ndani kwa nimekaa nimetulia, sijaosha vyombo, sikuwa sitafanya nini, nikapitiza naye mwenyewe ananiangalia tu aniongeleshe kitu. Kufika ndani tu nikachangaa kwenye kitanda pale, nikaanza kuchapwa viboko. Chapwa sana viboko, chapwa viboko, afu nikaugua ghafla. Nikasikia bonge la joto moja matata sana. Yaani joto matata sana, nikasikia kuugua, ndio kuugua malaria ghafla, kabidi nilale. Kulala nimechapwa na viboko, yani nimechapwa sana viboko, chapwa sana viboko. Chapwa sana viboko vya kila rangi. Kabidi nitulia, nipande nimechoka, naumwa, nikaumwa sana. Kabidi nikae, nikakaa hiyo siku nzima ikaisha. Mpaka sikuenda kazi kesho yake paka kucha, najisikia naumwa sana. Haniulizi kitu.
Na maana hata kuniuliza vipi au nini au unakuaje, hamna kuniuliza kitu. Akaamka tu na yeye kimya kimya tena, akaoga huyo, akasamba zake kenda zake job. Kenda zake job, mimi mzee mzima kweli nipo naumwa, unajua naumwa hata kusema nipate hata ile diklopa kumtiza kichwa au kutuliza maumivu, hata dawa za maumivu, hata action. Au unavyosikia ni malaria, sio malaria, sina hamu ya kula, sina nini. Kakaa hiyo siku nzima mpaka jioni akaja. Ile jioni kuja ndo kunaongelesha vipi, mbona ujenda kazini nini afu umelala, kuna nini? Umechoka na pombe? Nikamwambia sio kuchoka na pombe, yani mpaka saizi hapa nilipo naumwa sana, afu nakushangaa kabisa yani mama mtu sijui ni vipi yani jamani, unanifanyia nini hichi? Akaniambia mimi sijakufanyia kitu, ila wewe mwenyewe tu ndo haujajielewa, kwa sababu wewe nini nishakwambia kabisa, au sio bana, kwamba achana nayo mambo sasa, na hiyo ni trailer na bado tu utakuja ukubali, au sio bana. Nikalala nikaendelea kuwa niugua sana, ugua sana, nimeugua sana, nimeugua sana, karibia kama siku 5 niko kitandani naendelea kuugua tu, siku kama 5.
Naumwa tu. Na unaumwa kiwango kipi?
Yani kwanza yani nauma, yani maumivu kwanza, kuchapa viboko, chapa sana fimbo, chapa sana viboko, na chapa sana viboko na mtu sikuwa simuoni yani.
Ya kawaida vile? Mm. Sawa. Eh.
Chapa sana viboko mtu simuoni.
Mm.
Yani nakuwa sasa na mtu anaugua na malaria, nasikia malaria kali sana.
Ndio.
Yeah, na mtu hata kunisema yeye mwenyewe akanunulia hata bata kisheni na nini kunisaidia hata vidonge au nini, yuko busy na mambo yake tu.
Anakuangalia tu.
Ananiangalia tu.
Ehe.
Basi nikasema bana, mimi nikaendelea tu kuugua hivyo hivyo. Sometimes niamka nikatoka nikajikongoja, yeye ameenda job. Nikajivutavuta nikasogea kwa mguu nikaenda hadi shop pale nikanunua action kidogo kutuliza kichwa, kwani nilikuwa kinagonga na maumivu ya kuchapa mafimbo. Chapa sana afu na watu siwaoni.
Eh.
Yaani pata adhabu ambayo sikuielewa, yani inamaanisha
Kwa hata ulivyokunywa dawa hamna kitu.
sikusikia, yani sikusikia kusema eti nimepoa wala si maumivu yameisha, hamna. Tena ndo nilikuwa naongeza kuchapa sababu usiku kucha nilikuwa nachapa fimbo na watu siwaoni. Na yeye tumelala naye kwa pembeni hapo, lakini mimi ndo
Na ulijua ni nini? Kwa nini?
mimi baada ya nilikuja nikasema hii ni adhabu naona itakuwa nimepewa kutokana, yani nimechapwa kutokana na vile nilivyoenda naona mambo ya kunaona pombe na kuhusiana na mademu wangu hao ambao nilikuwa nadhani ndio hivyo, kwa sababu hata mwenyewe aliniambia yani takufanyia vitu vya ajabu sana na utaamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nilipewa adhabu.
Ah, sawa.
Ile ni adhabu. Nililala wiki nzima niko kitandani. Ni mwendo wa viboko tu na kuugua, sielewi naumwa nini.
Aha. Mm.
Baada kusema hata kama ni homa basi kutibu, yani nikinywa dawa yenyewe hazinitibu. Nikaa wiki nzima.
Sawa.
Baada ya kukaa wiki nzima ndo akaja hiyo siku sasa, baada ilikuwa ni Jumapili.
Mm.
Ametoka zake naye kwenye mishitaki akanambia sasa umejifunza hujajifunza? Kama da, mimi sijajifunza kabisa. Yaani sijajifunza kwa hii style, inabidi labda niendelee tu na mambo yako. Kwa sasa unataka kuniua niue tu. Na mimi sasa ikabidi ni panic.
Eh.
Sasa maisha gani haya? Yaani bora ungeniita kuniambia kuliko kunifanyia hivyo. Hebu angalia na kicheki kutoki na naona maarama kibao.
Eh.
Viboko, usijue kuchapa na viboko vyenyewe sivioni viboko vya design gani, nimeshakuwa mwekundu.
Eh.
Alama za fimbo.
Aha.
Kwanza nasikia natetemeka yani, mwili kama malaria sio malaria, yani natetemeka mwili mzima.
Eh.
Basi kasema bana sawa bana, kama ndio hivyo umeamua kunifanyia basi bana, kama vipi sasa, da mimi mwenyewe nakuwa nimechoka. Kama unaona vipi unitaki, kama ndio nifanyie vitu tuachane. Na maana mimi mwenyewe nikapanic sasa, tuachane tu. Kwani wewe ni nani?
Mm.
Akaniambia tuachane, ndio kiburi walicho nacho. Una kiburi eti? Yaani hapo utatulia tu. Da, nikamwambia hamna, hata kama nikutulia. Hamna za hivyo jamani, utaniua.
Eh.
Bwana kama tunachana bora tuachane. Akaniambia hamna, mimi nataka paka tufunge ndoa mimi na wewe na tuishi maisha mazuri. Nikamwambia sawa. Nikatulia.
Mm.
Nilipotulia tu maana mzee mzima hiyo adhabu kakaa, nikamuuguza maumivu, maumivu, maumivu. Mwisho siku nikakaa smart sawa.
Mhm.
Ikabidi nimuombe msamaha.
Sawa.
Piga magoti kumuomba msamaha pale bana, 1 2 3, nikamuelezea, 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 akanielewa.
Mm.
Hivyo nielewa na akakubali msamaha wangu. Kanambia haya sasa tulia tuishi vizuri. Sawa. Tukaendelea kuishi, kuishi, mwisho wa siku ikawa imefika ile siku yenyewe sasa ambayo ndio siku inatakiwa tufunge ndoa.
Mm.
Sasa kesho yake kwa sababu ilikuwa ndoa hiyo tulifunga siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa siku ya Alhamisi tulienda naye mjini kwa sababu mimi nikwambia basi ndio nikanunue kanzu mpya, nikanunue kofia mpya, balagashia kali, kidani kipya kizuri.
Mm. Eh.
Yani ninunue na sandals nzuri. Unajua kwenye ndoa lazima unakuwa smart. Unajua tena mzee baba unakuwa smart pale na nini.
Nikaenda fresh. Nikafanya ile shopping hiyo siku Alhamisi yenyewe, siku yenyewe piga shopping nzuri na nini, kamependeza mzee mzima. Tukaja Ijumaa yake asubuhi kuamka kuogaoga na nini safi safi, ndugu na jamaa kwa ameshafika pale nyumbani kwa sherehe nzuri, huku wakipika pika na nini pale, sherehe sherehe mzee mzima na ndugu na jamaa wa kwao, yani ndugu zake tu, kwa sababu mimi nilimwambia bana, vipi mimi naweza nikapata hata na mimi kuna rafiki yangu, vipi anaweza kaja? Akaniambia rafiki gani? Wewe unafunga ndoa hivyo hivyo, tunafunga ndoa kama kawaida, si ndugu zangu hao hapa wapo, kwani tatizo ni nini? Kama sasa mimi mbona sina ndugu hata rafiki yangu basi, kwa sababu hata ndoa si wanafungishaga lazima na rafiki wa bwana harusi. Akanambia hamna, wewe sio na wasiwasi, wewe tufunge tu ndoa kama kawaida. Basi fresh. Mara tukafika ile muda saa 7 ile mchana. 7 mchana ile pale kwa tunasubiri, ikabidi watu wakaenda kuswali, watu tukatoka kwani tukaswali swali msikitini, ndoa ikabidi tuje tuifungie pale nyumbani.
Hapo hapo.
Fungia pale maskani ndoa, ikabidi sasa kabla ya ndoa walisema bana, kabla ya ndoa bana pale ndani kwa amekaa amechoma ubani na nini. Tumetulia tulia. Mara akasema bana shehe, yani shehe fulani, shehe Abasi, shehe Abasi. Akasikia wanaongea wenyewe kule, shehe Abasi, Abasi hajaja yeye, hajaja. Mara ndo kwa tunamsubiria.
Eh.
Halo kuna huku tumekaa mule ndani chumbani nini pale. Wakawa wanasoma soma kidogo pale, dua dua nini dua dua.
Eh.
Kabla ndoa namsubiria huyo Shehe Abasi. Mara kuna huku tumekaa, tunaona tu mlangoni kugeuka naona masafu imetangulia. Unajua masafu kile, masafu ni kitabu kile cha Qur'ani ile.
Bye, sawa.
Imetangulia kwa mbele kwenyewe, yani inakuja inaelea juu juu.
Kitabu chenyewe.
Kweli suka nikaangalia kwa pamoja. Wenyewe huko hawana hata hofu wala wasituki wala nini, kumbe wanaelewa Torati.
Eh.
Wanaelewa kinachoendelea. Mimi nilishtuka kidogo afu nikatulia na mimi ikabidi ona mbona wenzangu hawaja doubt sana, mbona mimi nisikilizie.
Aha.
Mara kuna huku naona kibaragashia kinakuja yani. Kibaragashia tu na uchebe, yani unajua uchebe yani ni ndevu zile.
Ah, ndio.
Uchebe yani inakuja yani ndevu zinakuja na kibaragashia. Yani kibaragashia kiko kwa juu, ndevu ziko kwa chini hapa. Inamaanisha ni kichwa cha mtu kile.
Mhm.
Ila mtu mwenyewe haonekani mzima mzima. Ila mbele imetangulia masafu. Kwa hiyo watu wewe huko wanajua shehe basi kishafika yeye, kishafika ndio huyo Wale kuna huku tumekaa pale kufika paka akafika shehe akakaa. Tukaona amempisha nafasi amekaa. Sasa wakati anakaa mtu mwenyewe haonekani mtu aliokaa. Unaona ni kibaragashia na uchebe.
Eh.
Basi kweli akakaa kufunua msafu ule. Kaanza kutoka. Sasa na ule mwanamke na wenyewe pia, kwa sababu hiyo ndio itufundisha wote, na yeye mwanamke akiwepo, mwanamke alikuwepo na mdogo wake, na wale mashehe wengine wote, wale ndugu zake wote, na mimi na huyo shehe.
Eh. Sawa.
Tukafungishwa pale pale, bana fulani binti fulani, bana umekubaliana kufunga na fulani binti fulani. Nikamwambia sawa, kwa mahari ya kiasi fulani, sawa, tunaitikia ndio kama kawaida. Tukafunga nini ndoa pale, funga ndoa mpaka tukamaliza.
Sawa.
Mpaka ilivyoisha sherehe pale, bana shehe hasa katika kula pale, si unajua kula tena lazima sinia zitembee bana. Kuna wanaokula wali mweupe, kuna wanaokula pilau, kuna ambao wali nyama nyekundu na nini.
Eh, sindio.
Kama shehe mwenyewe alikuwa wali nyama nyekundu.
Aushe.
Unajua nyama nyekundu si nini? Nyama ambayo ni ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, Ya maana maanisha anakula kuku.
Eh, mbuzi, kondoo. Ah, sawa.
Kuku si unajua ndio nyama nyeupe, anakula kuku yani.
Sawa.
Shehe bana kweli kutengewa pale na nini. Sasa mimi mwazo wangu yote nataka nijue huyu shehe, huyu shehe kwa sababu naona ni baragasha tu na uchebe.
Mm. Eh.
Atakulaje?
Sawa.
Atatokeza mzima mzima kibinadamu ama ni vipi?
Eh.
Na mimi mwenyewe nilikuwa namhesabia tu na nini fresh pale, wakaleta tu.
Aha.
Sasa katika wamemtengea kweli pale. Katika kuanza kula sasa nitaona mkono utatokeza ama ni vipi?
Mm.
Mimi nashangaa tu mzee mzima yani ule msosi sioni mkono, sioni nini.
Eh.
Mimi nashangaa tu yani nyama inakatwa, msosi unaendelea. Yani msosi unaendelea mpaka msosi mpaka ukasanda kabisa ukaisha.
Ukaisha. Eh.
Mpaka tukamaliza kula. Sasa nataka kuuliza uliza maswali mengi kwa sababu mimi mwenyewe ni bwana harusi pia nimeoa huo ukoo wa majini, kwa hiyo inabidi nikae kitaalamu.
Ah, utulie.
Tulia kweli mzee mzima mpaka akamaliza, hapo tumemaliza fresh. Mzee mzima huyo kumaliza kila kitu pale, mzee mzima huyo huyo ndo huyo huyo Shabasi ndo akatoa dua.
Mm.
Toa dua pana pale kweli, dua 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 dua, maliza dua, shukrani akatoa yeye mwenyewe shehe au subana. Mimi nikana mwangalia tena ataondoka tena hivyo hivyo ama itakuwaje?
Ehe.
Fresh, kwa sababu pale ujuaga shehe kufungisha ndoa lazima kuna maokoto yake lazima apewe.
Ah, sawa.
Sasa nikashangaa tu kwa sababu pale mimi yale maokoto nilikuwa nimeshakabidhi kule kwao wajomba zake na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ile aliitwa chemba. Yaani inamaanisha kiliondoka hiyo baragashia, yani inatembea na ule uchebe chui, wakaingia kwa chumbani huko na ule mjomba wake na nini na huyo waifu kumpa maokoto yake, akatoka akaaga.
Ah.
Akatembea vile vile, yani ninavyoona masafu yake imetangulia kibalagashia na uchebe huo unaenda, huyo akapepea. Akapepea ikawa imeenda hiyo.
Ehe.
Bana kweli mwisho wa siku na pale sherehe sherehe fresh tumemaliza.
Mm.
Safi, watu wakawa wamesamba samba, wamesamba samba. Fresh, tukawa ndo tumekaa hapo tuna enjoy na nini fresh. Mwisho wa siku siku kama imeisha ndoa.
Mm.
Kesho yake tukaendelea kuishi maisha ya ndoa tu na wife kama kawaida.
Ah, okay. Mm.
Maisha ya ndoa tupo nao kama kawaida hapo. Ya asubuhi kuamka fresh, mzee mzima nikaenda zangu jobu.
Sawa.
Mwacha naye wife fresh akaa nenda zake jobu. Fresh, maisha akazidi kuendelea mazuri na nini, tunaendelea kuishi vizuri. Mwisho wa siku kuna huku mara ujauzito.
Sawa.
Kumbe naye alikuwa ananitegea. Alijua kabisa huyu ndio maana alikuwa anakoma tufunge ndoa. Alikuwa anajua nikishafunga ndoa ndo atachukua atapata ujauzito, kwa sababu hawezi kuwa na ujauzito kabla hujafunga ndoa kule kwao.
Mm.
Kumbe huwa sio, na maanisha wange mind sana.
Ah, sawa.
Ndio maana fresh akakubali, yani kwa ujauzito akamepata na nini fresh.
Mm.
Poa, mimi ndo akanistua bana, mimi mpaka saizi na ujauzito miezi 3. Nikamwambia basi poa, Mungu akubless nini fresh itakuwa tu nani baridi. Kweli Mungu akasaidia mara 4, mara 5, mara 6, mara 7.
Mm.
Sasa nikashangaa, sasa hawa na wenyewe wao wanajifungua kweli kuna ile ile design ya miezi 9.
Yeah.
Sasa mimi nimehesabu tu miezi kama 7, mwisho wa siku sikuhesabu siku nikani mimi mwenyewe na mishe zangu tena naendelea na mishe.
Eh.
Mwisho wa siku nimetoka zangu ile jioni jobu, nimefika nimesikilizia sikilizia, mara ananiambia da, yani nasikia tumbo linaniuma. Nasikia tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma. Da.
Mm.
Sasa nikamwambia tumbo linaniuma ni inakuumaje, labda kivipi, labda umekula chakula ambao sio au ni vipi au inakuaje?
Ndio.
Kumbe ndio uchungu ulikuwa unamuuma.
Mm. Sawa sawa.
Da, sasa nikamwambia kama mimi nikamwambia kwa hiyo au ni uchungu nini? Kanambia na mimi ndio ninavyojisikia hivyo yani. Sasa inabidi tu niende nyumbani basi.
Mm. Mm.
Takuja kesho. Akanambia ngoja niende nyumbani nitakuja kesho.
Mm.
Mimi nikamwambia basi poa, haina noma, kwa sababu lakini mimi mwenyewe kwa akili yangu najua labda ndio uchungu anataka kwenda kujifungua huyu. Na hao hawezi kujifungulia kwa sababu ndo anaenda maskani.
Yeah, yeah.
Nikamwambia baridi basi. Fresh aka amechukua nguo zake kadhaa nini kwenye kibegi chake fresh.
Mhm.
Mimi nikamwescort hadi kwa mbele mbele hapo nikamcheua huyo akawa amepepea.
Okay.
Ameenda kwao.
Mm.
Nafika maskani yao huko fresh, nimekaa nimekaa baada kama wiki anakuja na katoto.
Ah.
Baada ya wiki anakuja na katoto. Basi haina mbaya. Fresh akakaa naye na nini poa, tukaendelea kuishi na mtoto wetu.
Okay.
Kuishi na katoto, kuishi na katoto, kuishi hivyo hivyo kana kale katoto sasa kenyewe kalikuwa yani kenyewe kale katoto kanaonekana tu fresh. Yani mimi nakuwa nakaona fresh, hata na watu wengine wanakuwa nakaona tu fresh. Sio kama kaile eti kijini akaonekana kwa raia wengine.
Eh.
Alikuwa anaonekana tu kwa raia wengine, anacheza na watoto wa kawaida tu fresh.
Ah, okay.
Sasa wakati anacheza cheza na watoto wa kawaida pale ndo hivyo. Safi safi tu nani akana kwato sio kusema hamna, kako tu safi tu katoto.
Kawaida ni kama binadamu vile.
Kama binadamu tu. Kuna siku nimeenda zangu job asubuhi kama kawaida yangu, fungua duka.
Mm.
Kwa nimekaa kaa pale na uzauza na uzauza, baadaye wateja wakawa wamekata. Nikaa niko na jamaa yangu mmoja pale, ni mteja wangu anachukua mzigo tu mkubwa. Kwa tumekaa naye tukaagiza chakula cha mchana pale, tukawa tunakula kula na story mbili tatu zinaendelea.
Mhm.
Agiza na soda soda pale, tukawa tunakunywa story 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 story.
Mm.
Da, story zikawa zimeendelea zimenoga da. Jamaa mimi nikamdokezea jamaa da, mimi lakini waga kichwa kinanipasuka mwanangu, kuna issue waga zinanikava cover lakini huko nyumbani.
Mm.
Da, kanambia issue gani? Nikamwambia da, basi tu mwanangu. Kaendelea story story story, kanambia da, yeye mwenyewe mshikaji yule akanambia da, mwanangu mimi mwenyewe kuna jamaa mmoja hivi alikuwa na matatizo matatizo hivyo hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku nikajaga nikampelekaga kwa jamaa mmoja hivi ni Mnigeria.
Eh.
Waga ni mbaya huyo Mnigeria huyo. Waga anakuja mara moja moja Bongo, ule waga sio kama eti kusema hata ana kambi yake hapa hamna.
Eh.
Anakuja mara moja moja wa Nigeria hapo Bongo, ni anachukua zake roji anatulia kama kawaida.
Mm.
Kaambia basi poa, haina mbaya.
Eh.
Fresh.
Eh.
Ilipokuja na nini safi safi pale mwamba, baada ya kupiga piga naye story, na mimi nikasema da, au na mimi nimdokezee tu matatizo yangu.
Mhm.
Akasema poa, ikabidi nimdokezee. Mwamba nilivyomdokezea matatizo yangu fresh, akawa amenielewa, akaniambia da, lakini wewe sema huwa anakuja mara moja moja. Huwa anakuja na kupotea, anaenda kuja na kupotea. Huwa anakuja na kupotea, lakini sasa siku akija nini nitakupa maelekezo yake. Kweli Mungu akasaidia bana. Siku hiyo jamaa amekuja, yule jamaa nimwachana namba yangu ya simu, Alikuwa nayo, akanipigia, bana Jomba, kaa tu tayari yule Mnigeria amekuja. Na alipokuja amefikia hoteli fulani, nikamwambia ah, sawa, haina noma. Fresh. Mwamba bana, nimekaa ilikuwa saa 10 nini. Fresh, mwamba akaja tukakaa naye pale, tukafunga shop, tukaenda kwa Mnigeria. Fika kwa Mnigeria huyo.
Mhm.
Fika bana ule Mnigeria bana.
Yeah.
Akataka kidogo parefu, unajua kuna maokoto.
Yeah.
Kaambia sio mbaya sana kwa sababu mimi nataka kutibiwa. Mungu atusaidia tu nini, utakaa sawa usiwaze. Akanipa sana hope ule Mnigeria na ule mshikaji wangu ule. Nikamwambia poa.
Mm.
Nikakata maokoto. Ule Mnigeria akaniweka chemba kwenye chumba.
Mm.
Akanifanyia maelekezo. Fanya maelekezo, fanya maelekezo, fanya maelekezo, akaa fanya maelekezo, maelekezo.
Mm.
Siku nzima tu. Yaani hakusema eti labda nilikaa mwezi au mwaka au siku hata tatu au siku mbili. Hamna.
Yeah.
Hiyo siku moja tu akanifanyia maelekezo ule Mnigeria.
Aha.
Safi safi. Akanambia bana, sasa wewe sasa hizi uko poa, ila sasa masharti usirudi tena kule.
Kuna ile nyumba.
Kwenye ile nyumba tena kule ambapo nipo na wife kule na mtoto. Akaniambia usije ukarudi tena huko, na maana hapa mimi nilipo saizi ninapokufanyia mambo ukiondoka, ondoka moja kwa moja ukafanya mambo yako mengine, kama ni nyumba tafuta nyumba nyingine tena ukakae.
Mm.
Sehemu nyingine. Sio kukaa wapi? Sio kukaa tena na huyu mwanamke. Basi sawa. Nikaona sio mbaya sana, ikabidi nini mimi mzee mzima poa, nikaenda zangu kweli. Kutoka pale nikasema sasa nitaenda tena. Mbona niende zangu tu nikae kwanza lodge. Kazangu nikavimba lodge. Na ilikuwa nimeshafanywa kila kitu mazaga yote. Vimba zangu lodge siku ya kwanza. So bana, fresh nikaoga nikaamka, kaenda zangu job kweli kule fresh, kanapiga mokoto kama kawaida. Karudi zangu narudi tena lodge. Fresh hapo huku natafuta chumba nani mdogo mdogo sehemu za mbalimbali. Kweli mwisho wa siku nikaotea ghetto nikapanga. Au sio bana, panga zangu ghetto fresh, nikaenda kuishi 1 2 3 hivyo hivyo, na stay na stay na stay na stay. Baada kama miezi mibee. Yana miezi miwili kule tayari nimeshapatelekeza, na maana siendi na vile visa visa tena havinitokei vile vya ule jini havinitokei wala msikutani na kitu tena ina niko smart toka nimetoka kwa huyo hapo Nigeria. Kweli mzee mzima baada ya wiki mbili mzee mzima hiyo niko zangu kule magetoni kule nilipopanga, sababu ni baada ya kutoka tena huku nani lodge ndo nikapanga hapo, nimekaa baada ya wiki mbili hivi nikaa nakuja zangu job tena, hali ile kana katika tena ya ile mfululizo wa wateja na nini.
Mm. Ndio.
Kanaona tena hali inaanza kuwa tena mbaya, natoka nimeuza nani mteja mmoja, mara naenda tena nikitoka nikienda tena rudi mara sijauza kabisa.
Siku nzima.
Siku nzima hali ilibadilika, ili change tu ghafla, unajua the changing.
Mm.
Nimekaa kama kamwezi kazima. Najikuta mwezi mzima nimeuzia wateja watatu.
Mwezi mzima.
Nikaona sasa hapa mzee mzima hii kweli sasa hapa ni mwana.
Eh.
Sasa nikaona sio mbaya sana kwa sababu nini?
Mm.
Ndivyo ilivyo, labda biashara tu imechange fresh. Kaenda tena mzee mzima kuna huku hivi na hivi, mara katika mauzo pale hivyo hivyo, mara nauza siku moja tu mmoja.
Eh. Mm.
Hivyo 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 hivyo. Baada ya kukaa imekaa kama miezi mitatu minne. Nikaanza kuona sasa ninaenda narudi sijauza. Kila nikienda nikirudi sijauza, natumia stock.
Mhm. Yeah.
Kienda kirudi sijauza, natumia stock. Mara kushangaa tena naona tena mwisho wa siku naanza kuuza bei ya hasara.
Yeah.
Yaani nauza bei ya hasara mradi nipate hata hela matumizi tu kidogo.
Sawa.
Na mwisho wa siku mzee mzima mara zile pesa nilizokuwa nazo vile mastoko stoko yangu naona naanza kupotea.
Zinaweza kuisha.
Mara mwisho wa siku zinaanza kuisha. Huku na huku tu naona nikienda tena shop kule nguo zenyewe nauza bei ya hasara zinaanza kuzidi kupungua, mzigo siongezi, mzigo unaisha siongezi.
Mm.
Mzigo unaisha siongezi hivyo mara mwisho wa siku kodi.
Mhm.
Kodi pale bana ya ofisi ikawa madusko, nikatoa, yani nijikuta na mwezi mmoja tu nikalipa mwezi mmoja, na huo huwa nalipa miezi 6 hadi mwaka.
Sawa.
Mzee mzee akaniambia bana, wewe kama umeshindwa ofisi sasa inabidi uiteme, huwezi kunipa mimi mwezi mmoja wakati watu wanililia hii ofisi.
Sawa.
Nikamwambia mzee wangu nielewe basi, afu nisikize, yani mimi mwenyewe nimekwama. Akaniambia hamna. Ilikuwa ni dingi dingi huyo ni ambao mwenye ofisi.
Sawa.
Basi nikaona sio issue bana, kwa sababu ni matatizo huwa yapo tu na nini.
Mm.
Mzee mzima kwa unaniambiaje hamna bana, wewe toa vitu vyako bana. Kweli ukicheki nguo zilizobaki mule hazifiki hata 20 mzee.
Mm. Ni peupe.
Peupe, yani ofisi imekuwa nyeupe afu ghafla tu. Nikawaza sana, nikaona sio issue.
Mm.
Nikatoa tu zile mambo vyote, sababu tayari hapo nimeshakuwa tu maskini umepiga hodi, nikachukua zile nguo nikarudi nazo home.
Mm.
Nikamkabidhi mzee mlango wake. Bana nimekaa nimetulia tulia, nimetulia tulia.
Maskini umepiga hodi sasa hapo mzee mzima. Nikaona sio issue, nikaingia zangu road na zile zile nguo zilikuwa 20.
Eh.
Kia zangu road ile chinga, unajua chinga kutembeza pale pale mjini town Dar es Salaam.
Sawa. Sawa.
Kana ingia zangu misere hivyo hivyo, misere nauza napata hela kula fresh, nauza napata hela kula fresh. Da.
Mm.
Sasa mwisho wa siku zile nguo zikaisha, sasa kupata zingine niingie mtumbani kwa sababu kurudi tena dukani kule mtaji ni mdogo.
Ikabidi uingie kwenye mtumba.
Nikaingia tu kwenye mtumba, nikaa naenda zangu nani nashuka zangu tu hapo nani mzee Karume nini napiga piga nani Mpelembo hapo na soti soti hivyo hivyo, naingia zangu town na soti soti, naingia zangu town. Da.
Eh.
Akili nyingine ikanituma. Sijapata ni maelekezo yoyote ya kuhusiana na ile jini hata nani, yani sijapata ni design zozote za kusema sijui ni nyau sijui ni fisi ni nini, hamna.
Eh, eh.
Yani niko tu fresh.
Mhm.
Da, nikasema basi poa bana, hii hapa sasa mpaka ilipofikia saa hizi hii hela isije kaisha yo.
Yote.
Hapa cha kufanya ni nini? Hapa mimi sasa bana, mwisho wa siku nikaona sasa hapa tu nigeuke zangu nirudi zangu Mwanza.
Ah, sawa.
Na nikaona sasa hii sasa itakuwa ndo imeishia hapa hapa, kwa sababu nikisema nikomae sana ning'ang'anize utajikuta inakuwa ni noma. Basi fresh zile zaga ambazo nilikuwa nazo mule ghetto na nini, nikaona sio issue, nikaziuza tu bei hasara.
Okay.
Tote kitanda, kwa kuna kitanda godoro, kwa kuna TV na makochi fresh.
Mm. Eh.
Nikabana na mavyombo vyombo yote hayo.
Eh.
Panga safari yangu ya kuja Mwanza sasa.
Mhm.
Mjini City Center Mwanza. Fika zangu Mwanza nini mzee?
Kwa hiyo ukarudi Mwanza.
Ikabidi nirudi zangu Mwanza sasa.
Mm.
Sema sasa hapa nimerudi Mwanza, nani kuanza maisha mapya ambayo yanaitwa Kimwanza Mwanza.
Sawa. Mm.
Baada ya mateso mengi sana kutaabika, nikasema sasa nitulize moyo wangu hapo Mwanza.
Mm.
Nione na namshukuru sana yule Mnigeria mwenyewe pia.
Yeah.
Alinifanyia mambo mazuri sana kuachana na lile jini kule.
Sawa. Okay.
Safi sasa nikaanza maisha ya Mwanza.
Mhm.
Mwanza hapa nikafika zangu nikaa mlango mmoja hapo, nikaa nachukua kazi mlango mmoja naingia zangu front. Front yani kuingia road, yani kutembeza.
Sawa.
Kana nachukua nguo mlango mmoja natembeza.
Aha.
Kwa nguo mlango mmoja natembeza zangu barabarani, mishemishe huko town kote, na zangu town hadi mji Buongo wapi huko zunguka zunguka fresh.
Mm.
Na nilifikia ni roji, yani kana kaa roji.
Sawa.
Kakaa roji hapo, nimekaa roji kama miezi 5 hivi. Toka zangu tena roji kama nimepata ghetto, nikawa nimepanga ghetto.
Sawa.
Panga ghetto Gora.
Okay.
Unajua Gora, Gora ni sehemu ya mawe, yani mlimani yani.
Ah, Mlimani. Sawa.
Kakaa nikaa sana mlimani huko, nimekaa nikiwa mwenyewe tu biaroni.
Okay.
One time nini huko na huko, unajua na washikaji tena kuelewana elewana katika mlango momo mishemishe na nini, mwisho wa siku kukutana na mshikaji.
Mm.
Mshikaji wangu mmoja akanikubali sana, mzee anaitwa Kamanda Dende.
Eh.
Piga naye story fresh, kwa tumeelewana naye safi safi fresh.
Mm.
Maisha kama endelea nini, nikamvuta mwanangu hapa, akaniambia mimi nakaa Kilimahewa, akamwambia da, poa, mimi nakaa zangu ghetto tu hapa Unguja karibia na lango hapo.
Eh.
Akaniambia fresh mwana wetu sana, tukaenda naye fresh, tukawa tunaishi naye ghetto.
Sawa.
Tukawa tunaishi naye ghetto mwamba hivyo hivyo, ghetto ghetto mtu mbili ghetto, tunazebeza zetu lango mara sometime tulikuwa tunazebeza lango, tunachukua kishachukua mzigo lango tunaingia zetu Kaluta town sana sana, kwa tunapata gap la kutundika.
Ah, sawa.
Ndio pata gap la kutundika pale Kaluta, tulikuwa na masera yangu kibao tu yani.
Sawa.
Kimwanza Mwanza hapo tukapata masera nikanao kibao tu na nini, kwa tunatundika Kaluta, piga mzigo Kaluta, nguo za dukani na za mtumba.
Unachanganya.
Tunachanganya hivyo hivyo.
Mm.
Koma koma tunakoma koma tunakoma koma hivyo hivyo kibishi, tumaliza mishe zetu tunaenda zetu ghetto.
Sawa.
Kama kawaida. Mwisho wa siku unajua tena na ni kitungi. Mwisho wa siku sababu mimi ndio nilikuwa na rasta. Ndio maana nilikuwa ni rasta na nilikuwa wanakula sana dawa.
Ah, kipindiko. Sawa.
Na mwisho wa siku nani nimekula kula madawa, mwisho wa siku katika dawa zetu hizi ganja, sigara kubwa.
Eh.
Mzee ikawa nimeshikwa.
Okay.
Kakushikwa kwenye bangi kuboko kijiweni. Sio vijiweni tena.
Eh, sio.
Ka nimeshikwa bana, mwisho wa siku hapo kuna
Kwema.
kashikwa na nini hapo, nika kwa nimeenda zangu Butimba.
Eh.
Kakaa Butimba bana, kanyolewa rasta zile.
Eh.
Nikaa na maisha mengine tena na nini. Mzee nikakaa sana kama miezi miwili.
Ndio.
Kwa nikaja nikapata bondi nikatoka.
Sawa.
Kutoka fresh nikarudi zangu uraia.
Mm.
Kaendelea kuwaso tena hivyo hivyo, mlango tu momo lango. Kwa zangu nguo front Kaluta na wanangu.
Mm.
Moja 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 moja, sikukata tamaa tena, nikafuga afro, maana nikatoa tena kitu cha rasta.
Eh.
Nikawa mzee tena na rasta yangu fresh na zebeza hivyo hivyo, lango Kaluta, lango Kaluta, lango Kaluta. Tuko ghetto naishi na mwanangu wawili tu.
Sawa.
Hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku da.
Mara mwisho wa siku si unajua ile kurudi jioni tunatamba nini mtaani pale na mwanangu Kamanda Dende, naye mwamba alikuwa anafuga fuga naye rasta, naye akawa na rasta na mimi na rasta. Sasa tulipendana sana tukawa wawili na maisha kama mapacha hivi. Na maisha hata sehemu zingine washikaji walikuwa wanatuita mapacha.
Sawa sawa. Okay.
Fresh hivyo hivyo tumependana, mwisho wa siku tukaja tukapata nini mademu.
Ah, sawa.
Mademu akatupenda tu wenyewe mademu wa be. Kwanza kuna demu wangu mimi ndo nianza kupata kwanza demu kwa sababu mimi mshikaji wangu mmoja nilikuwa napenda sana kwenda kuna kiduka hivi wanauzauza hizi nani viroba hivi.
Sawa.
Enzi ya viroba vya sijui viroba vya karatasi vya kukata una namenya.
Unapiga.
Nikaa naenda kugongaga pale nanunua na sigara navuta nasikilizia story story saa mbili mbili night hiyo. Mwana pale akanambia de hasa ule kulikuwa kuna mademu anapenda sana kuja pale dukani kununua nini mazago wanatumwa na nini.
Yeah.
Mwamba, kuna mwamba wangu mmoja alikuwa ni mpiga debe tu, alikuwa anaitwa Isa. Alikuwa anapiga debe hapo Nata hapo.
Yeah. Okay.
Hapo Nata stand. Debe ice hizi.
Sawa sawa.
Mwamba alikuwa na demu wake pale pale, ina maana hapo kwenye hilo duka. Sasa ule demu wake alikuwa ana rafiki yake.
Sawa.
Sasa na rafiki yake ni akaa na mtu. Sasa mwamba kumbe akaga naye amenilenga mimi, anatakaje anipambanishie mimi.
Sawa.
Sasa kweli mwisho wa siku mwamba, oh, kuna huku mwanangu akaniambia kuna demu ya hapa mwanangu. Live huyo huyo mshikaji wangu mpiga debe huyo.
Sawa.
Isa huyo. Akamwambia sana yukoje huyo? Anambia huyu hapa mwanangu tenzetu geto kule atakuja, mimi nitakuja, atakuja na yule demu wangu. Fresh tukaenda geto kwa tumetulia. Tunatafuta fegi kwa nje pale tunasikilizia. Mara huku na huku wakaja wote wawili ta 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 wakafika.